Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia katika wakati kama huu, saa kama hii, tukawa tumekusanyika katika kikao cha kheri, kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majlis kama haya ni majlisi ambayo kwamba hatuna shaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni majlisi ya kheri, ni majlisi ambayo kwamba tukihudhuria huwa hatukupoteza wakati, bali tumejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumesamehewa madhambi yetu, tumekuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia, watakaokuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba wenye kuniswalia sana. Kila ukitaka kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe kifirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna katika ulimwengu kikao chochote ambacho kwamba mtu ataweza kukaa akapata swala za Mtume sallallahu alayhi wasallam nyingi kuliko kikao kama hiki au kikao kinachofanana na kikao kama hiki. Na tukiangalia katika ibada zote ambazo kwamba tunazozifanya, hakuna ibada ambayo kwamba sisi tunatakiwa tuifanye kwa sana kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Ndio yule sahaba aliyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nikuswalie kiasi gani mimi katika maisha yangu, katika siku zangu, katika umri wangu, nikuswalie kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unavyoweza kuswali. Akamwambia, basi ya Rasulullah, mimi nitajalia robo ya wakati wangu mimi nikukuswalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa inzidta fahuwa khairul lak, na ikiwa utaweza kuongeza zaidi ya robo itakuwa ni kheri kwako. Akamwambia, ya Rasulullah, basi nitakuswalia thuluthi ya wakati wangu mimi nitakuwa nakuswalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na ukizidisha itakuwa ni kheri kwako. Akamwambia, ya Rasulullah, basi nusu ya wakati wangu nitakuswalia wewe ya Rasulullah. Akamwambia, na ukizidisha itakuwa ni kheri kwako. Akamwambia, basi thuluthi mbili ya wakati wangu nitakuwa nakuswalia wewe ya Rasulullah. Akamwambia, na ukizidisha pia ni bora kwako. Akamwambia, Rasulullah, basi mimi wakati wangu wote mimi nitakuwa nakuswalia.
اللهم صل وسلم عليه.
Sallu ala nabi.
اللهم صل وسلم عليه.
Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba kama yule, basi ikiwa utafanya hivyo, tukfa hammuka, utatoshelezwa hamu zako, utakuwa huna hamu yoyote katika ulimwengu wewe. Watughfar dhanbuka, na utasamehewa madhambi yako. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina faida nyingi sana, na ndio wazee wetu katika miji yetu kama hii, ukiangalia walivyokuwa wakiishi, ilikuwa kila jambo lao kwanza wanapotaka kulifanya wanakadimisha swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم.
Mwanamke ni mjamzito ataka kujifungua, watu hukusanyika wakawa wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم.
Mtoto anapozaliwa huswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akitaka kutahiriwa huswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم.
Mtu ataka kuoa huswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu amekufa mwisho watu pia hukusanyika ikawa ni kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم.
Ndio maana waliishi kwa raha, waliishi kwa utulivu, waliishi kwa kubarikiwa katika maisha yao, kwa sababu walimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndio atuambia wakati wowote hata tukitaka kuomba dua, ile dua yetu tukadimishe kabla ya dua swala ya Mtume, na baada ya dua tumalizie na swala ya Mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala ya Mtume hairudi. Ibada zetu zote zaweza kupokelewa na Mwenyezi Mungu na zaweza kurudishwa. Dua yako unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aweza kukukubalia na aweza kukurudishia mwenyewe asikukubalie. Lakini ikiwa utatanguliza kabla ya dua swala ya Mtume na baada ya dua swala ya Mtume, basi imepatikana swala ya Mtume ambayo kwamba hairudi, na dua nayo itakuwa ni yenye kukubaliwa. Balbala na vijineno vijineno na makelele tofauti tofauti yamepigwa siku nyingi sana, watu kupinga majalis kama haya. Lakini upingaji wenyewe si upingaji wa elimu. Upingaji wenyewe ni upingaji wa kikasuku. Ndio utakuta yale yalozungumzwa zamani mpaka leo huzungumzwa hayo hayo, hayabadiliki, na maulidi huendelea. Yule alimsomesha yule mwanafunzi wake akamwambia sema hivi, na yule mwanafunzi wake nayo mwanafunzi wake akamwambia sema hivi, basi ni vile vile, hakuna kinachobadilika. Haya yamepingwa siku nyingi, ikiwa ni kuondoka ingekuwa yashaondoka zamani, lakini wala hayataondoka kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yamewekwa katika misingi ya kidini. Kila linalofanywa katika majalis kama haya ni jambo ambalo kwamba lina msingi katika dini. Sasa ukimuuliza mtu kusoma Qur'ani yafaa, atakwambia kusoma Qur'ani yafaa, kumswalia mtume yafaa, kumswalia mtume yafaa, kumtaja Mwenyezi Mungu yafaa, yafaa. Sasa ni jambo gani mnalopinga? Twari lafaa, atakwambia lakini hufaa kupiga wanawake. Haya, wanaume kwa nini hawafai kupiga? Lakini kuyafanya hayo kwa mkusanyiko, ukiapa jina la maulidi, basi nitakuwa ni haramu. Hayo yote ukiyafanya kwa kuyakusanya kwa pamoja na ukayapa jina la nini? La maulidi, itakuwa ni haramu. Lakini kila kitu katika hayo hufaa. Tumeelewana jamani?
طيب.
Kwa hivyo lengo si kwamba watu wanakataa haya mambo. Haya ni mambo ambayo kwamba watu wamelakiniwa, wameambiwa sema hivi, basi naye husema, kama kasuku vile, msikia mtu asema hivyo naye asema. Lakini sio kwamba kuna udalili au kuna ushahidi wowote wa kukataa mambo kama haya. Ikiwa huku kukusanyika ndio bid'a, na bid'a ziko nyingi. Ikiwa huku kukusanyika kwetu ni bid'a, halikuweko hili wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, basi hii ni bid'a umeizusha. Sasa bid'a ni hizi zetu sisi peke yetu, zile wanazofanya wao si bid'a. Atuambie mtu ni wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba akawafanyia musabaka wa Qur'ani, akawashindanisha kwenye Qur'ani, kisha akafanya hafla ya kugawanya zawadi kwa walioshinda katika musabaka kama ule? Hawafanyi musabaka. Kusomesha madrasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na madrasa ya kusomesha, kusanya wanafunzi, akajenga madrasa. Madrasa ya Mtume ilikuwa ikiitwa madrasa gani? Kisha baada ya madrasa kuwasomesha akafanya na mitihani. Baada ya kuwafanya mitihani, kisha akafanya na hafla ya kutoa zawadi kwa wanafunzi. Ilipatikana wapi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo? Hizo zote ni bid'a. Maka kule na huku nao jamaa wameigiza. Huswaliwa tahajjudi katika kumi la mwisho la Ramadhani kwa jamaa. Iko wapi katika sunna za Mtume hilo? Wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tahajjudi kwa jamaa? Ni bid'a. Kwa hivyo bid'a ziko nyingi, lakini bid'a kama walivyosema wanazuoni zinagawanyika. Kuna bid'a zingine ni wajib. Ndio wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Saidina Umar alipomwendea Saidina Abubakar kwamba tuikusanye Qur'ani, Saidina Abubakar kwanza alikataa, alimwambia tufanye jambo ambalo kwamba Mtume hakufanya. Kwa sababu gani? Saidina Abubakar aliliangalia kijuujuu akaona ni bid'a, lakini baada ya kuliangalia kiundani na kuliona faida yake jambo kama lile, akaona hii ni bid'atun wajib, hii ni bid'a ya lazima tuifanye, japokuwa ni bid'a lakini inawajibika tuifanye. Ndio ikakusanywa Qur'ani wakati Saidina Abubakar. Kwa hiyo bid'a zina aksam, na huwezi kujua aksam mpaka urudi kwa wanazuoni. Wanazuoni sasa ndio watakwambia bid'a hii ni bid'a ambayo kwamba ni haram, ni bid'a makruh, ni bid'atun dalala, ni bid'atun hasana. Kwa Kwa hiyo mambo hupimwa kwa mizani, na mizani ya kupimia mambo ni vichwa vya wanazuoni waliobobea katika ilmu. Na sisi leo ikiwa tutakataa majlis kama haya, kuna wanazuoni kadha katika Uislamu, wanazuoni wengi wametunga maulidi, wanavyo vitabu vyao vya maulidi. Haya maulidi si Barazanji peke yake, kuna maulidi zaidi ya maulidi 50 au maulidi 100 yako. Kila mwanachuoni ana maulidi yake. Sasa hawa wanazuoni wote ni makafiri jamani? Uislamu umetufikia sisi vipi ikiwa hatukupata kwa hawa wanazuoni? Hawa wanazuoni wote watakuwa ni makafiri, basi hawafai, basi hatuna Uislamu sisi. Uislamu wetu tumepata kupitia watu ambao ni makafiri. Kwa hiyo haya ni masala yameundwa, ni fitna ya Kiyahudi ambayo kwamba imeletwa na kuenezwa katika ulimwengu na kutolewa mapesa kuupawa watu ili waisambaze fikra kama hii. Nafikiri wale wenye mitandao wamesikiza ule Sheikh Kurwa, yule Sheikh Kurwa wa Tanzania kule, akieleza alivyoitwa kutoka kwao, akaletwa mpaka Tanga pale, akaelezwa kwamba ajengewe msikiti, afanywe hili na hili, apelekwe Yemen, aende akasome. Yote hayo anafanyiwa kwa lengo la nini? Ukirudi upinge maulidi, tutakulipa mshahara mzuri na kila kitu. Anaeleza mwenyewe mzee katika habari zake alivyoelezea kwamba tarehe yake ilivyokuwa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba kuna daula, kuna watu ambao kwamba wameyafadhili, nao nyuma yao kuna Mayahudi ambao kwamba lengo lao ni kututenganisha Waislamu, lengo lao ni kutubagua Waislamu, kutufanya tuwe mbange mbange, tusishikane, kwa sababu Waislamu tushikishikana itakuwa ni tishio kwa ulimwengu. Ili tuweze kuwamiliki hao Waislamu ni tuwatilie fitna baina yao kwa wao. Kwa hivyo hii ni siasa ambayo kwamba ilianza zamani na bado yaendelea, na bado yaendelea. Imekuja mpaka miji yetu Kiwayu, badala ya watu kitu kimoja, mji mdogo, tumetenganishwa, tumefanywa vikundi mbalimbali, huyu huenda. Jamani, kwani yule anayeswali katika swala yake akapiga bismillahir rahmanir rahim wakati anaposwali swala ya jaharia, akajihirisha bismillah katika swala yake, swala yake haisihi, swala yake haisihi. Na wazazi wetu walikuwa wakiswali hivyo. Wewe ilikuwaje leo umekuja umejenga msikiti au katika msikiti wako ubadilishe, usipige, usijihirishe bismillah? Lengo ni nini? Kuonyesha watu kwamba umesoma sana, au lengo lako ni khalif turaf? Khalif turaf, khalifu, fanya kinyume ili upate kujulikana, kwa sababu ungeenda vile vile. Hizo ndio siasa zilizo. Kwa nini wajua kwamba hili jambo lina khilafu baina wanazuoni? Kuna kauli hii, kuna na kauli hii, na hii kauli ambayo kwamba inayotumika hapa mjini ni kauli ambayo kwamba inakubalika katika sheria. Kwa nini tusiitumie kauli hiyo hiyo tukazusha kauli mpya? Lengo ni nini ikiwa sikugawanyana, ikiwa sikubaguana? Umoja wetu ndugu zangu Waislamu una umuhimu mkubwa sana, na tuamkeni, tuamkeni, tuateni kudanganywa. Wakati wa kudanganywa umepita. Wengi wetu tumeshuhudia ule munakasha ulioendelea Mombasa. Wengi wetu tumeushuhudia munakasha kama ule, mpaka walipomtanguliza yule walimwamini kwamba yeye ndiye shekhe lao. Sasa ikiwa shekhe ni vile, au wengine wako vipi? Yeye ndio first 11. Hali ni kama ile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusikubali kudanganywa. Dini yetu ni dini ambayo kwamba ina misingi yake katika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na misingi kama hiyo inatakikana kila Muislamu aifahamu. Leo tukufurushiwa wazazi wetu. Maana ukiambiwa mwenye kufanya jambo la fulani ni kafiri, ni kwamba ule mzazi wako alikuwa akifanya lile jambo tayari ni kafiri. Nikimalizia nitatoa kisa cha bwana mmoja alikuwa ni fidhuli, naye ameshika misimamo kama hiyo. Kaja akasema wale walikuwa ni wajinga wale, hata ndoa zao hazikusihi, hata ndoa zao hazikusihi. Jamaa akamwambia ndio sawa, ndio maana ukasema hayo, ndoa zao hazikusihi, basi wewe mwana haramu.
La ilaha illa Allah. طيب.
Taban waambiwa lile ikawa ni sababu yeye kunyamaza, maana hakujua anasema nini. Sasa wewe unasema ndoa ya babako na mamako haikusihi, wewe ni nani? Na mwana haramu ndio yule ambaye kwamba husema lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika Surat Al-Qalam, hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Kutukana kwake si chochote, kwa sababu yeye tayari ni mchafu. Hata ukimtukana mtu, wewe ukitukanwa haikuathiri kitu. Wewe utamtukana yoyote, atampaka matope yoyote, kwa sababu yeye tayari anao matope, yeye tayari ni mchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atulinde na shari na balaa zinazotuzunguka. Tujaribuni kuangalia misimamo ya dini yetu, tuwahifadhini watoto wetu. Hawa watoto hawa ndio walengwa wakubwa, watoto wetu ndio walengwa wakubwa. Wala usione tasahul kumpeleka mtoto wako madrasa yoyote, angalia madrasa gani unampeleka. Matokeo yake ni haya yaliyozuka haya, kwa sababu wazazi wazee wetu hawakuangalia, hawakuwa na kupeleleza kuona kwamba hili litaleta athari, au walifanya tasahul wakadharau. Matokeo yake yamekuwa hawa, mtu ameenda kusomeshwa huko amerudi, basi ameshika. Sasa yeye naye huwasomesha na wengine, na yataendelea na yataendelea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwamba haki yake ataidhihirisha siku zote. Siku zote haki itadhihiri na haki itakuwa juu na batili itaangamia, hata ikawa ina watu wengi wenye kuishika, hata ikawa ina watu wengi wenye kuisapoti, na mara nyingi hupata sapoti nyingi, lakini siku zote haki ya'lu wala yu'la alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya tuliyosikia, atupe tanabuhi ya kufahamu dini yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hatukupenda kuzungumza kwa urefu wala kuzungumza haya tuliyozungumza, isipokuwa kufuata amri ya mzee wetu. Tunamshukuru sana, yeye ndiye aliyotukusanya hapa, mzee Bunu. Mwenyezi Mungu inshallah taala ambarikie na amkundulie inshallah taala, ambarikie na familia yake na waliotangulia katika ndugu zetu inshallah taala. Mwenyezi Mungu awarahamu, awatilie nuru katika makabri yao. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanikishie mambo yake, jalsa kama hii iweze kudumu na kuendelea. Akiondoka yeye, Mwenyezi Mungu ampe kizazi ambacho kwamba wataweza kuyashika mambo kama haya na kudumu nayo inshallah taala, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.